Habari, karibu sana katika mfululizo wetu wa mafunzo haya ya kilimo cha vitunguu maji. Ninapenda kukukaribisha sana katika mfululizo wetu huu. Leo tuko na sehemu ya pili, part 2 ya mfululizo wetu. Somo la kwanza tulizungumzia kwa habari ya vitunguu maji kuanzia utangulizi, tukaangalia uzalishaji wa vitunguu maji katika level ya kidunia, tukaangalia kwa Afrika na East Africa, na tukaona pia Tanzania ndio nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa vitunguu saumu na ni vitunguu maji katika ukanda wa Afrika Mashariki, na inategemewa sana na nchi za majirani zetu katika zao hili la vitunguu maji. Lakini pia tuliangalia maeneo mbalimbali yanayolima sana vitunguu maji kwa Tanzania na mengine kadha wa kadha. Leo tutaendelea na part 2 yetu, na leo tutajifunza mambo kadhaa tukiangalia mazingira mazuri yanayofaa kilimo hichi ili kusaidia wewe wakati wa kuchagua eneo au sehemu ya kwenda kulima vitunguu hivi uweze kujua ni lipi, ni mazingira yapi ambayo ni mazuri zaidi. Lakini pia tutaangazia aina za mbegu na namna ya kuchagua mbegu, yes, na vitu kadha wa kadha. Mkufunzi wako ni mimi Mr. Daudi Mwakalinga ambaye tutakuwa pamoja katika masomo haya. Yes, tuangazie basi ni mazingira gani ambayo ni ya muhimu kwa kilimo hichi. Yapo mazingira kadhaa, lakini muhimu sana ni matatu ambayo ya kuzingatia. La kwanza ni hali ya hewa, na hali ya hewa hapa tunazungumzia hasa hasa joto. Tuna temperature ya kitunguu maji ili kufanya vizuri kinahitaji maeneo ya joto, kinafanya vizuri maeneo ya joto ambayo yenye joto ridi ama temperature ya centigrade ya 13 hadi 24. Pia vinahitaji vitunguu huhitaji mazingira ya baridi ya wastani kwa ajili ya ukuaji, vegetative growth, kule kukua kwa kiumbo kwa umbo la majani yale, yes. Lakini pia inahitaji hali ya hewa ya nyuzi 20 mpaka 27 kwa ajili ya kujijenga kile kitunguu ama uzaaji ama tunasema kutengeneza bulb formation. Vitunguu haviwezi kufanya vizuri wakati wa joto la usiku linapozidi nyuzi joto 20 ama joto la mchana linapozidi nyuzi joto 30. Ndio maana maeneo ya pwani kama Dar es Salaam, pwani ama maeneo yenye joto sana inakuwa changamoto sana kitunguu kufanya vizuri. Sio kwamba hakitaota, kitaota, lakini uzaaji wake hauwezi ukafanana na maeneo yenye mazingira mazuri. Factor nyingine ni udongo, lazima uzingatie udongo. Kitunguu kinastawi vizuri katika udongo wenye rutuba ya kutosha. Unajua mizizi ya kitunguu haiendi chini sana, kwa hiyo lazima ile rutuba ya pale juu lazima iwe ya kutosha. Lazima kitunguu kipate udongo ambao ni mlaini, una rutuba ya kutosha, lakini pia uwe mlaini ama tusema loose soil, uweze kusaidia mizizi yake kupenya kirahisi. Na pia udongo unapaswa uwe una uwezo wa kuhifadhi unyevunyevu, sio udongo ambao ni mchanga sana ambao maji tu yakimwagwa pale yanapotea. Lazima uwe ni udongo ambao unaweza kuhifadhi unyevunyevu fulani, na pia udongo usiotuamisha maji. Usilime kitunguu kwenye maeneo yanayolimwa mpunga, yani kwamba udongo wa mfinyanzi ambao maji yanatuama pale. Kwa hiyo lazima uepuke mazingira hayo. Kitunguu kama nilivyosema kinahitaji udongo lazima uwe mlaini, kwa sababu kitunguu mizizi yake haipenyi, haiendi mbali sana. Kwa hiyo kinahitaji pia udongo mlaini ili kusaidia kujijenga, kutanuka kile kitunguu chenyewe, kwa sababu udongo ukiwa unashikamana sana kitashindwa kujitanua. Utakuta kitunguu kinatoka kidogo kama kichembamba, kwa sababu udongo ni mgumu kiasi kwamba kitunguu hakiwezi kujitanua. Kwa hiyo lazima uangazie issue ya udongo, ni muhimu sana. Lakini factor nyingine ni mwanga. Kitunguu kinahitaji mwanga wa jua kutosha ili kuweza kuzaa sana, ku maximize uzalishaji wake. Kinahitaji mwanga wa kutosha. Kwa hiyo eneo lako ama shamba lako lisiwe eneo ambalo kuna kivuli, kuna hakipati exposure ya mwanga wa kutosha. Kwa hiyo lazima ni eneo ambalo liko la wazi vizuri, Mwanga unaweza kupiga pale kwa muda usiopungua masaa hayo 10 na ngapi mpaka 14 hapo. Yes, kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia swala la mwanga. Hebu tuangazie sasa uchaguzi wa mbegu. Nimekuwa nikipata maswali mengi, mtaalamu, mbegu gani nzuri, mbegu gani nzuri? Yes, vitu kama hivyo. Watu wengi wakitaka kujua ni mbegu gani nzuri kama anataka kuingia kwenye kilimo. Zipo mbegu aina mbalimbali nyingi sana katika kilimo cha vitunguu maji, lakini kuna vigezo lazima uvitizame ambavyo vitakuguide, vitakuongoza katika kuchagua aina nzuri ya mbegu. Kigezo cha kwanza ni mavuno mengi. Mavuno mengi. Unapotazama mbegu lazima uangalie mavuno yake yakoje. Unataka mbegu ambayo mavuno yake ni mengi. Zipo mbegu ambazo labda kuna zile local seed, mbegu za kienyeji ambazo wanazalisha wakulima, ambazo labda uzalishaji wake labda magunia 40, 60 mpaka 80 kwa eka. Zipo mbegu ambazo magunia 100 kwa eka moja ni rahisi kuzipata. Zipo mbegu ambazo mpaka magunia 150 kwa ekari inawezekana kupatikana. Kwa hiyo kigezo cha kwanza lazima uangalie nini mavuno. Kigezo cha pili utaangalia ustahimilivu wa magonjwa. Mbegu inaweza ikawa na mavuno mengi lakini ikawa inaathiriwa sana na magonjwa kiasi kwamba ukiathiriwa na magonjwa, na maana hata ule uzaaji wake hauwezi ukawa mkubwa kihivyo. Kwa lazima pia uangalie pia mbegu ambayo ina uwezo wa kustahimili magonjwa. Lakini kingine ni ubora. Kuna vitunguu vingine unakuta sawa inaweza ikazaa sana ama inaweza ikastahimili magonjwa, lakini ubora wa kitunguu ukoje? Je, kama ni kitunguu chekundu, je kuna ule uwekundu mzuri ambao unahitajika? Je, shape yake ndio inayohitajika? Kwa hiyo lazima uangalie ubora. Ubora kuna vitu vingi pale. Kwenye ubora tunaangalia testi, kina testi namna gani, kina ladha gani, kina umbo gani, kina uwezo wa kukaa muda gani baada ya kuvuna. Kwa hiyo ni kigezo pia muhimu cha kuzingatia. Pia kigezo kikubwa kuliko vyote, je, mbegu hiyo inakubalika sokoni? Ndio soko linalohitaji. Kama lengo lako ni soko la ndani ama soko la nje ya nchi kama Kenya, Uganda, South Sudan, je, ndicho kinachokubalika huko sokoni? Kwa hiyo lazima hivyo vigezo ukivizingatia sasa vitakupa mwongozo aina gani sasa ya mbegu nzuri, ina mavuno mengi, inastahimili magonjwa, kitunguu chake ni kibora sana na ndicho kinachokubalika sana sokoni. Kwa hiyo ukipata kitunguu mbegu ya namna hiyo, that's the best, utafanya vizuri sana. Hapa nimekuwekea tu aina mbalimbali za mbegu, sijataka kuanza kuchambua hii ni nzuri kuliko nyingine, kwa sababu hizi ni kampuni zinazalishwa na kampuni na ni biashara za watu. Sio vizuri kusema hii inafanya vizuri sana kuliko hii kuliko hii. Labda kama tukiwa na wasiliana personally tunaweza tukadiscuss mawili matatu, lakini generally zipo aina Bombay Red, amba Red Bombay, kuna Red Creole, hizi zimekuwa muda mrefu na zinafanya vizuri. Tuna Meru Super ya watu wa East West, ya zipo Neptune hii ya watu wa Balton, hii ni F1, Neptune F1 hii ni nani hybrid. Tuna Red Coach ya Royal Seed, nayo hii ni hybrid, nayo siku hizi inafanya vizuri ya. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mbegu, zipo nyingi ambazo kuna Jamba F1, kuna nyingi kwa kweli. Kwa hiyo lakini hizi ni most common, ni ambazo zimezoeleka sana sokoni na katika uzalishaji. Lakini zipo zile Mangola Red ambazo zimekuwa zikizalishwa na wakulima wenyewe na kutunza mbegu zake na kuzidistribute, ndizo zinazotumika sana kwenye maeneo labda Mangola, Singida, huko utakuta ni mbegu zile zinazozalishwa na wakulima. Kwa hiyo pia hizo zinatumika sana kwa wingi. Hebu tuangalie kipengele cha maandalizi ya shamba. Shamba la vitunguu linatakiwa liandaliweje? Zipo aina mbalimbali za kuandaa mashamba, lakini tutaangazia moja ama mbili. Maandalizi ya shamba, kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa kuzingatiwa katika wakati wa kuandaa shamba. Shamba lako lazima uliclear kwanza. Unaanza kuclear shamba lako vizuri, unalifyeka vizuri, kama la nyasi la kesho limefyekwa vizuri, yale visiki vimetolewa. Lakini hatua inayofuata utalima shamba lako vizuri. Utapigisha trekta kama wale wanatumia ng'ombe, utapitisha lako, utalima vizuri, lakini kina cha sentimita 15 kwenda chini. Lazima udongo utifuliwe vizuri ili uweze Kuwa loose, uweze kuwa mlaini kiasi kwamba uweze ku accommodate kitunguu vizuri. Lakini pia shamba lako lilimwe wiki 2 kabla ya upandaji wa vitunguu. Kwa hiyo maandalizi lazima yawe mapema, at least wiki 2. Baada ya kulima, kuna kujua udongo unakuwa na mabonge mabonge yale. Sasa lazima ufanye harrowing, tunasema harrowing au kulainisha udongo yale. Lazima upitishe harrowing ya kuweza kuyapiga piga yale mabonge. Kuna mashine, kuna majembe ya kufanya harrowing ambayo yanafungwa kwenye trekta, yanafanya harrowing tu vizuri, udongo unalainishwa vizuri kwa ajili ya kuwa tayari kwa ajili ya kulima vitunguu. Ukishafanya harrowing sasa unatengeneza matuta kwa ajili ya kupandia. Unatengeneza matuta sasa kama haya hapa. Unaona matuta yako vizuri, udongo wake uko soft, umefanyiwa haro vizuri kabisa na una nani, unaona udongo wake uko very soft. Kwa hiyo ukishafanyika harrowing inatengenezwa matuta. Yanaweza yakatengenezwa vijaruba hivi vya ku tunasema sunken bed ambavyo vimeteremka, vimebonyea chini, lakini kuna raised beds, kuna majaruba yanayoinuka juu, tutayaona pia. Kwa hiyo hatua tuliofika ya kutengeneza sasa vijaruba ama vitalu vya ajili ya nani. Lakini matokeo mazuri yanakuwa yale matuta yaliyoinuka. Kuna kama nilivyosema, kuna sunken bed, alafu kuna raised bed. Sasa mizuri ni yale yaliyoinuka kwa sababu yanatoa nafasi ya udongo ambao kina cha udongo ambacho kina ni kizuri kwa ajili ya kitunguu kujijenga. Upana wa tuta unaweza ukawa mita 1. Haya, hapa tunaona jinsi tuta lililoinuka, vitalu vilivyo vya kuinuka. Unaona udongo unakuwa umeinuliwa juu, tofauti na kule kituta kinakuwa kimebonyea. Vipo kwa nini ile ya kubonyea inarahisisha zaidi umwagiliaji, unafungulia tu maji yanaingia yenyewe kwa mfereji. Lakini hii hapa kituta kama hili ni ngumu sana kumwagilia kwa mifereji kwa sababu unaona kimeinuka. Kwa hiyo utahitaji labda ndoo, utahitaji water can. Kwa hiyo pia ni changamoto katika kila kitu kina faida yake, lakini ukiweza kutumia drip unaweza ukaona mavuno mazuri sana. Raised bed, matuta ya kuinuka ni mazuri sana sana, yanafanya kitunguu kinakuwa bora, kinajijenga vizuri bila shida yoyote. Umeona kama hapa namna ambavyo matuta ya kuinuka yanavyotengeneza. Matuta ya kuinuka ni mazuri sana, hasa kama una, kwa sababu ni changamoto ya matuta ya kuinuka, changamoto katika kumwagilia. Unaweza kutumia drip. Ukiweza kama una mtaji wako mzuri, unaweza ukaweka drip, ukafunga drip vizuri kabisa na ikakupa matokeo mazuri sana sana sana. Drip kwa kweli zina matokeo makubwa sana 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 sana. Zinaweza zikaongeza uzalishaji wako hata 100% na zaidi. Ukihitaji pia utaalamu wa kufunga drip, unaweza kuwasiliana nami na kufungia drip vizuri kabisa na unafanya kilimo chako bila stress yoyote. Hebu tuangazie swala la upandaji wa vitunguu sasa. Vitunguu vinapandwaje? Lazima tuangalie kuanzia kwenye kitalu. Kitalu jinsi ya kitalu kile cha kuandaa mbegu. Tuangazie kwanza namna ya kuandaa kitalu na namna ya kusia mbegu, alafu tutaendelea jinsi ya kukuza miche ya vitunguu kwenye kitalu. Unatengeneza matuta yaliyoinuka, hasa kwenye kuandaa. Hapa tunazungumzia matuta ya kwa aina, matuta haya ni ya kwenye kile kitalu cha kuandaa mbegu. Yale ambayo nimeyazungumzia hapo nyuma ni yale matuta sasa ya shambani, main shamba kuu ama shamba ambalo litahamishiwa hii miche baada ya kutoka kwenye kitalu. Kwa hiyo tutofautishe, hichi ni kitalu kwa ajili ya kuandaa mbegu. Yale niliyoyasema pale mwanzoni ya aina ya kuinuka na kubonyea ni matuta kwa ajili ya shamba mama, kwa ajili ya sasa hii miche ikitoka hapa kwenye kitalu inahamishiwa kule. Sasa kwenye kitalu sasa cha mbegu, matuta mazuri ni yaliyoinuka, matuta yale ya kuinuka, ambapo yenye upana wa mita 1 na urefu utakaopenda mwenyewe.
Urefu wa tuta unaweza kuanzia mita 2 hadi 5 ama zaidi. Idadi ya matuta itategemea na wingi wa mbegu unazotaka kusia. Kama labda mbegu zako ni za eka moja, idadi ya matuta itatofautiana kama mbegu zako ni za eka 3, eka 4. Yes. Weka mbolea samadi iliyooza vizuri, itawanye vizuri kwenye matuta ya kitalu. Lazima unani. Kwa mfano unaona hapa tunapozungumzia matuta ya kuinuka yanakuwa namna hii kama hapa hivi. Ukishasia mbegu zako hapa, unakuja unafunika na majani. Baada ya kama siku 3 mpaka 5 hivi, ukishaona vimeanza kuja kuchomoza, unayatoa yale majani. Sasa ukishatoa yale majani, unaweka kichanja. Ngoja tuanzie mwanzo kwanza namna tunavyoanza. Tunasema tunatengeneza kabla ya tumeshatengeneza kitalu chetu ama matuta yetu ambayo yana upana wa mita 1 lakini yana urefu wa mita 2 hadi 5. Udongo umeinua, tumeuinua udongo vizuri kama hapa hivi. Sasa tunafanyeje? Tumeshatengeneza kitalu hicho. Tunatengeneza mistari ambayo iko kama sentimita 2. Mistari hiyo hiyo ina umbali wa sentimita 5 kutoka mstari hadi mstari. Sasa tunataka kunani? Tunataka kwa mfano tunataka kufanyeje? Hebu niangalie kama naweza kuchora hapa. Okay, tunataka hebu hapa, hebu nione kama nitachora. Nataka, unaona hiyo mistari, unachora hivi mstari. Sasa so nataka kwa ajili let's say tuta lako ni hili, hili ndo tuta lako, hili ndo tuta lako, lina urefu, lina tuta lako hili. Ngoja nibadilishe rangi, inaonekana vizuri. Sema hili ni tuta lako hili, si ndio? Kama ni tuta lako hili, yapo matuta mengi ya namna hii kutokana na idadi ya mbegu unazotaka kupanda. Hili nimetoa tu mfano. Ni matuta yako, tuta lako hilo, tuta lako, tuta lako lingine. Tuseme sasa yako mengi kama haya, yako matuta mengi haya. Sasa ni kama haya nazungumzia. Sasa unasiaje mbegu? Na tuposema unachora mistari, una nani? Tuposema kwamba unachora mifereji. Sasa si unataka kusia zile mbegu, zile mbegu haurushi tu, zirushi ovyo ovyo huku, unakuwa unachora mistari kama hivi, mistari yani unachimba tu na kidole, vimifereji tu unachora hivyo, unachora hivyo. Unaweza ukachora na kijiti ama kidole. Tayari tuta lako hili, kumbuka ni umeshachanganya udongo vizuri na mbolea samadi iliyooza vizuri. Sasa iko tayari kwa ajili ya kusia mbegu. Kwa hiyo unaona unachora hivi vimfereji. Sasa kwenye hivi vimfereji hivi huku sasa ndiko unasia mbegu yako vizuri, unatawanya vizuri mbegu yako, unahakikisha haijikusanyi sana sehemu moja. Huku kwenye hivi vimfereji ndio unasia mbegu vizuri, unasia mbegu vizuri, unasia mbegu vizuri, unasia mbegu vizuri. Ndio maana unaona kama hapa ukija kuangalia, unaona kama kuna vimstari mstari, mbegu zimeota kwenye mistari, kwa mistari. Sasa hivyo ndo hivi vimfereji ambavyo vime nani kwenye kitalu ya. Kwa hiyo nafikiri hapo utakuwa umeelewa kidogo kwa kiasi fulani. Sio kidogo, na mimi nimeelewa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ukishasia hizi mbegu kwenye hii mistari, baadaye sasa ndo utafunika na udongo, utafunika na udongo vizuri. Baada ya hapo utaweka nyasi kwa juu, utakuwa unamwagilia juu ya zile nyasi, unamwagilia maji. Baada ya kama siku 3 4 5, utakuwa unakuja unachungulia. Ukishaona vimeanza kugerminate, kuchomoza, utatoa zile nyasi. Zile nyasi zisiendelee kubaki hapo, kwa sababu zikikaa zitazuia hiyo miche haitaweza kukua. Kwa hiyo utakachofanya utatoa zile nyasi. Kizuri labda utakaweza kufanya kama ni kipindi cha jua kali ama kipindi cha jua, utatengeneza kichanja. Kichanja utasimika huku fito huku, afu utaweka nyasi kwa juu ya kile kichanja ili kupunguza pia minani ya jua. Okay, nafikiri hapo nimeeleweka. Sasa futa hiyo. Okay.
Okay, sasa tunaweza kuendelea. Okay. Asia mbegu kwenye mistari hiyo kisha funika na udongo kidogo, sawa. Nimeshaelezea. Funika tuta lako kwa nyasi zilizokauka safi. Nyasi zinasaidia kutunza unyevunyevu wa udongo pamoja na joto la udongo litakalosaidia miche kuota vizuri. Ya, tumeshaelezea hapo. Kila tuta unaweza kulijengea kichanja chake. Kila tuta unaweza kulijengea kichanja chake. Kama sasa kwa ajili ya kuzuia nani? Kuzuia mwanga wa jua usiwe mkali, kwa sababu mimea inapokuwa midogo haihitaji stress ya jua. Kipindi hicho kumbuka iko delicate, na inapopigwa sana jua inaweza ikaharibika ama ikafa kutokana na mwanga wa jua. Ama kama kipindi cha mvua, mvua zinapokuwa nyingi au zinapokuwa kubwa zinaweza zikaharibu mimea, miche. Okay, kwenye kitalu hakikisha unang'oa majani kwenye kitalu. Hakikisha kwamba kitalu kiko safi wakati wote. Maana vitunguu vina mizizi mifupi, tunasema shallow roots, ambayo haiwezi kushindana na magugu. Kwa hiyo lazima kitalu chako kiwe kisafi, kisiwe kinashambuliwa na magugu. Magugu pia yanatumika kuficha wadudu, lakini pia kuattract magonjwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kitalu chako kikawa safi. Pandikiza miche yako kwenye shamba kuu mara miche inapofikisha urefu wa sentimita 15, ama kama ni ngumu kupima unaweza kukadiria wiki 4 mpaka 6, hapo miche inakuwa tayari kwa ajili ya nyingine inaenda hadi 8 kutoka kusia. Kwa maeneo ya joto wiki 4 unaweza kawa tayari. Kwa maeneo ambayo ya wastani baridi inaweza kwenda 6 mpaka 8 hapo kutoka kusia mbegu yako. Maeneo ya joto ukuaji wa miche unakuwa haraka, inaweza kuwa chini ya wiki 6 miche inakuwa tayari kama nilivyosema. Yes, sasa hii ni shamba kuu sasa umeona. Hapo sasa tuangalie upandikizaji wa vitunguu. Tunasema transplanting. Yaani kitunguu sasa kimeshakuwa tayari kwenye kitalu, kimekuwa tayari sasa kwa ajili ya kuhamisha. Tunasema uhamishaji wa vitunguu sasa kwenda kwenye shamba mama, ama tunasema transplant kwa kitaalamu. Vitunguu vinapaswa kupandikizwa wakati wa jioni. Huo ni wakati mzuri kwa ajili ya kufanya transplanting. Miche inapaswa kupandwa kina kile kile kama ilivyokuwa kwenye kitalu. Yaani ile level ya iliyokuwa chini ya udongo, inapaswa level ile ile ndio iingie chini ya udongo wakati unapeleka kwenye nani. Vitunguu vinaweza kupandwa katika umbali wa sentimita 8 mpaka 10 kati ya mmea na mmea, na sentimita 15 hadi 20 kati ya mstari na mstari. Hii inategemea sana na mahitaji ya soko lako. Kama soko lako linahitaji vitunguu vikubwa, na hapa ndiko trick, ndio factor kubwa inayoamua size ya vitunguu. Ukiacha aina ya mbegu, factor nyingine kubwa ambayo inaamua kitunguu kiwe kikubwa ama kiwe kidogo ni spacing, ama nafasi inayoachwa kati ya kitunguu na kitunguu au mstari na mstari. Hiyo ina play factor na ni role kubwa sana katika kuamua size ya kitunguu. Ukiacha zile factor nyingine kama mbolea na vitu vingine na matunzo na udongo, lakini hii hapa ina nafasi kubwa. Kitunguu kinapokuwa karibu karibu, manake vitakuwa vidogo vidogo. Kinapokuwa mbali mbali, manake vitakuwa vikubwa vikubwa. Kwa hiyo vitunguu hakiwezi vikawa karibu karibu afu vikawa vikubwa, kwa sababu nafasi lazima vita compete kwa ajili ya space. Okay. Vitunguu vinapaswa kupandikizwa, nimeshazungumza hilo. Tuna nafasi zinaweza kutofautiana kutoka kidogo kulingana na aina ya mbegu, pia kulingana na ukubwa wa kitunguu unachotaka. Kama nilivyosema, ukitaka vitunguu vikubwa nafasi inaongezeka, yani vinapandwa mbalimbali kidogo. Lakini unapotaka vitunguu vidogo ama vya wastani, pia nafasi yake inakuwa inapungua. Kama unataka vitunguu vidogo, manake nafasi inapungua. Kwa mfano tukiona hapa, mfano ukiona hapa vitunguu vilikuwa na nafasi ya kutosha, umeona hapo pia nafasi ya kutosha hapa. Hapa ni mstari, kutoka mstari huu mpaka mstari huu unakuta pana sentimita 15 hadi 20. Then kutoka kitunguu hadi kitunguu Kuna sentimita 10 hadi 15 kulingana na ukubwa, sentimita 8 mpaka 10 kulingana na ukubwa wa kitunguu. Hivi hapa nakuta vikubwa hivi kwa sababu nafasi iliyoko hapo ni kubwa ukilinganisha labda na vitunguu labda kama vitakavyotoka kwenye eneo kama hili hapa. Vitunguu kama hivi vitatoka vidogo vidogo sababu spacing yake ni ndogo, vitatoka vidogo ama vya wastani. Okay, nafikiri hapo tumeelewana. Nafikiri kwa somo hili tutaishia hapo, lakini somo linalokuja nitakwambia namna litakavyokuwa. Kabla hatujafika mwisho kabisa, tuna ile ofa yetu ambayo inaendelea ya vitabu vitatu, ambapo kuna mwongozo wa kitunguu maji. Ukisoma kitunguu maji hivi nilivyoelezea hapa ni just ni same tu, lakini kwenye kitunguu maji, kitabu cha kitunguu maji kuna deep things, kuna vitu vya ndani zaidi, kuna ufafanuzi zaidi ambavyo utakutana navyo. Utakutana na mwongozo wa hatua kwa hatua kuanzia wiki ya kwanza nini kifanyike, madawa yote yanayohitajika, mbolea zote zinazohitajika utazikuta humo. Lakini pia tumefanya cost benefit analysis ya mazao hayo ya kwa zao la vitunguu, kwa zao la nyanya. Utapata cost benefit analysis kwa kila zao. Kwenye kila kitabu hapo kina cost benefit analysis yake inayoonyesha gharama zinazohitajika, resources, vitu vinavyohitajika kwenye kila zao na gharama zake, utunzaji wake. Kwa hiyo maana yake unapata zile gharama za uzalishaji, production cost, lakini pia unapata kujua projected mavuno yatakuwa kiasi gani na yatauzika kiasi gani na faida itakayopatikana ni kiasi gani. Hii inakusaidia wewe kujua, usiende blindly, usiende tu kulima kitunguu ama nyanya ama tikiti bila kujua exactly ninatarajia kupata kiasi gani cha kipato. Ninawekeza milioni 1.5, milioni 2, milioni 3. Je, mwisho wa siku nitapata kiasi gani? Either soko likiwa baya kabisa nitapata kiasi gani, soko likiwa zuri kabisa nitapata kiasi gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo tumekuwekea, lakini pia utapata mwongozo wa hatua kwa hatua. Okay, wiki ya kwanza kifanyike nini, wiki ya pili kifanyike nini, wiki ya tatu kifanyike nini, wiki ya nne. Ukiwa na vitabu hivi hapa una uwezo wa kufuatilia hatua kwa hatua bila hata kuwa na mtaalamu kabisa. Lakini pia tumeelezea vitu gani ambavyo unaweza kuepuka ili usipate hasara kulingana kama wengine wanavyopata. Utafahamu soko, trend ya soko inakwendaje. Ni muhimu sana. Wengi kwa mfano wanachanganya wanapoona labda sasa hivi vitunguu bei imepanda ndo wanakimbilia kwenda kuvuna. Je, ni sahihi wewe kufanya maamuzi kiasi hicho kwa kuangalia bei ya sasa hivi? Unaenda unatafuta sehemu ya kulima vitunguu, unatafuta kulima labda tikiti maji kwa sababu umeona kipindi hichi tikiti maji linafanya vizuri. Kumbe kuna kosa ambalo wengi wanafanya bila kujua. Usidhani kwamba utapoenda kulima bei itaendelea kubaki hivyo hivyo inakusubiria mpaka uje ulete sokoni alafu ukute bei iko vile vile. Kama gunia labda ni 200,000 sasa hivi, je, unafikiri unapoenda kulima utakuta bado gunia liko 200,000? Je, ni kipindi gani? Kwa hiyo kusoma kitabu hichi kitakupa mwongozo wa kujua ni kipindi gani ambacho bei ni nzuri za wewe kuweza kuwa na bidhaa sokoni. Je, kama bei ni nzuri mwezi Machi, June ama mwezi Februari, je, wewe uanze kulima lini? Wakati gani sahihi wa wewe kuingia shambani? Ni kitu muhimu sana kinachokusaidia wewe kufanya timing ya soko. Hutakuja kuhangaika na soko. Kwa hiyo ukipata mwongozo huu nadhani hutafanya makosa ya kuingia tu kichwa kichwa kwenye kilimo. Miongozo hii iko mitatu, viko vitabu vitatu na bei yake halisi ni 45,000. Kila kitabu ni 15,000. Lakini tuna ofa maalum ambayo ni vitabu vyote vitatu badala ya kuvipata kwa 45,000 unavipata kwa shilingi 20,000 tu, vitabu vyote vitatu hivi. Na mwisho wa ofa ni wiki moja kuanzia sasa. Kwa hiyo unaweza kuchangamkia ofa hii. Ya namna ya kulipia, unaweza kulipia kupitia namba zetu za M-Pesa ambayo ni 0763 071 007 ama Tigo Pesa 0712 57 83 07, na jina litaonyesha la Daudi Mwakalinga ambaye ndio mwandishi na mwalimu wa masomo haya. Namna ya kupata vitabu hivi, vitabu hivi ni soft copy kama wale wanafahamu, una utaalamu kidogo wa kompyuta utaelewa.
Soft copy ama PDF, inakuwa katika PDF, unatumiwa kwa WhatsApp ama unatumiwa kwa email ama Telegram, whatever, lakini ni nakala tete ama tunasema soft copy. Unaweza kusoma kupitia simu yako au kompyuta, ama pia ukiamua kwenda kuprint stationery unaweza kuprint, kwa sababu sio vitabu virefu, sio peji ndefu kiasi kwamba nani. Unafanya malipo kwa namba hizo, then baada ya kufanya malipo unatuma ujumbe wa jina lako na email yako. Kama unataka kutumiwa kwenye email utatuma email yako, kama unataka kutuma WhatsApp utatuma message WhatsApp kwa namba zetu hizo hapo. Then ndani ya dakika 5 toka kufanya malipo utakuwa umeshapata vitabu vyako. Kumbuka ofa hii ni maalum kwa msimu huu peke yake, mwezi huu peke yake ofa hii itakuwa inaisha. Kwa hiyo ukimaliza, mimi nakuahidi, ukimaliza kusoma vitabu hivi alafu ukakuta hakuna jipya ulilojifunza, ninakurejeshea fedha yako. Ukimaliza kusoma kitabu mojawapo ukaona hakuna jipya ulilojifunza, na kushauri ni cheki na kurudishia fedha yako. Kwa hiyo hiyo ni nani. Aina nyingine, bidhaa nyingine tulionao ni miche ya matunda. Tuna miche mizuri sana ya matunda, miche mizuri sana ya matunda. Kama unategemea kuwekeza katika kilimo cha matunda ambacho hakihitaji usumbufu sana, na uko busy na shughuli zako na huwezi na kushauri fanya kilimo cha matunda. Kama una uwezo wa kufanya kilimo cha matunda, una shamba kubwa, wekeza kwenye matunda. Tuna miche mizuri sana ya papai, michungwa, miembe, parachichi, passion, limao, mipera, michenza, Mr. Ferry, karibu kila aina ya tunda tunayo. Mizuri sana iliyoboreshwa, ambayo ya muda mfupi. Kwa mfano miparachichi tunayo ile ya miaka 3 tu, miembe ya miaka 3 tu, michungwa ya miaka 3 tu, tofauti na ile miche mingine ambayo inachukua hadi miaka 7. Mipapai miezi 6, can imagine, miezi 6 mpaka 7 unaanza kuvuna papai kubwa kabisa, nzuri kabisa. Na uzuri ni kwamba tunakupatia pamoja na utaalamu, pamoja na miche. Hautukuzi tu miche blindly, tunakupatia pia ushauri wa kitaalamu ni nini cha kufanya, hatua za mwanzoni mpaka utakapo utunzaji mpaka utakapovuna. Na vitalu vyetu vipo Morogoro na Dar es Salaam. Tupo Ubungo Mawasiliano, Mlimani City, Mabwepande, tupo maeneo mengi kulingana na aina ya miche. Lakini tunafanya delivery kwa wakazi wa Dar es Salaam, tunafanya delivery kuanzia miche 50 kwa gharama nafuu kabisa. Uta contribute nani usafiri kwa gharama nafuu. Kwa wateja wa mikoani tunatuma kwa njia za mabasi, kama ambavyo unaona mzigo kama hii inapelekwa stendi Ubungo ama Msamvu, tunakutumia vizuri, unapokea vizuri kabisa na mizigo yako inafika salama kabisa, na uhakika wa fedha wako ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo karibu sana sana sana. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata kupitia namba yangu hiyo na ukapata huduma yako nzuri. Katika somo linalokuja sasa la kitunguu maji, tunakwenda kujifunza sasa utunzaji wa kitunguu maji. Sasa tunakwenda kwenye ishu yenyewe sasa, kuanzia uwekaji wa mbolea, uwekaji wa umwagiliaji, uwekaji wa maji na utunzaji kwa ujumla, namna ya kufanya palizi na vitu vingi vya ndani. Sasa usikose sana kabisa katika makala ijayo, naamini itakuwa na vitu vingi sana ambavyo ungependa kuvifahamu na ambavyo vitakusaidia sana. Ya mpaka kufika hapo ni kushukuru sana, nafikiri tutakutana tena katika episode inayofuata. Karibu sana na uwe na wakati mwema sana.